Miungu ya asili, miungu ya ukoo, miungu ya kikabila, miungu ya kifamilia, tunainyamazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako. Baba, tunaomba nguvu. Baba, tunaomba uweza wako. Ninakabidhi kila mmoja aliyekanyaga kwenye mikono yako. Naita damu ya Yesu kwa ajili ya maisha yao. Baba, nawakabidhi kwenye mikono yako. Naomba neema yako iwafunike, ukiwalinda na kuwapigania. Katika jina la Yesu Kristo ninawabariki. Pigia Yesu makofi, sema amen. Sema amen. Naomba ukae. Yeah. Mwambie mwenzako Yesu yuko kwa ajili ya maisha yako. Mwambie tena Yesu yupo kwa ajili ya maisha yako. Mwambie tena Yesu atafungua maisha yako. Mpigie makofi mengi kabisa. Sema amen. Tumejifunza nini siku zilizopita kidogo? Unakumbuka? Nini? Yeah. Usitazame ulichonacho, tazama nini? Yeah. Tazame ulichonacho, tazama imani yako. Sema amen. Leo nitakutabiria maisha yako. Sema amen. Nasema tena leo nitaongea na maisha yako. Sema amen. Yeah. So leo tunajifunza kitu kingine tena ambacho kitakusaidia. Kitakusaidia. Unatakiwa uandike. Sema amen. Yeah. Baba, ninalibariki hili neno ambalo umeliachilia kwa neema yako. Asante maana wewe ni Mungu. Asante maana wewe ni Baba. Wewe ni mfalume. Baba, vile sisi hatuna cha kukulipa, tunaomba neema yako ndiyo itawale uweza na nguvu zako. Baba, nakushukuru maana wewe ni Mungu. Asante kwa sababu ya watu wako ambao umewakusudia, umewapa neema, wameweza kufika madhabahuni. Ninawaombea kwa jina la Yesu, kile ambacho utasema nao majira haya Baba, kikawe mbegu, kikawajenge, wakatembee kwenye hilo neno na kuliishi kwenye hilo neno, na hilo neno likalete majibu na matokeo kwenye maswali waliokuwa wanajiuliza. Ni kwa ajili ya utukufu wako Baba, ninabariki kwa jina la Yesu, wakabarikiwe. Amen. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Ninaenda kukufundisha kidogo, lakini nitakuambia habari za maisha yako. Sema amen. Lakini tunaenda kujifunza leo. Kichwa cha somo utaandika namna hii. Andika tambua, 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 tambua nguvu. Tambua nguvu ya kibali. Tambua nguvu ya nini? Tambua nguvu ya nini? Alafu kishaandika hivyo unaniangalia mimi. Usijifiche fiche. Ukishaandika tu tambua nguvu ya kibali unaniangalia. Ili na mimi nikuone. Sema amen. Tambua nguvu ya nini? Ya kibali. Juzi siku zimepita tumejifunza usitazame ulichonacho, tazama imani yako. Lakini leo Mungu anasema tujifunze kutambua nguvu ya kibali. Kwa nini tunatambua nguvu ya kibali? Ili tuweze kufanikiwa. Sema amen.
Usipoitambua nguvu ya kibali, maisha yako hayawezi kubadilika. Sema amen. Ya, ukiitambua nguvu ya kibali na namna itakavyotenda kazi kwenye maisha yako, maisha yako yatabadilika. Sema amen. Kwa hiyo lazima utambue nguvu ya kibali, lakini lazima ujue kibali ni nini. Alafu baadaye ndo tutajua habari ya hii nguvu ya kibali. Lakini lazima ujue kibali ni kitu cha namna gani. Kibali ni nini? Inasema tu tambua nguvu ya kibali, lakini lazima ujue kibali ni nini. Kibali ni neema ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha yako kwa kusudi. Kibali ni neema ambayo Mungu anaiweka kwa maisha yako ama anaiachilia kwenye maisha yako kwa kusudi fulani. Sema amen. Ndo maana yake sio kila mtu anaweza kuwa na kibali. Sio kila mtu. Kwa sababu Mungu anaweka kwa watu special na kinakuwa kina makusudi, kwa kusudi fulani, kwa kusudi fulani. Ndio maana yake kuna watu hawana kibali. Kuna watu wanatembea na roho ya kukataliwa, kibali hamna. Kibali hamna. La kibali hamna. Lakini kuna watu Mungu ameweka kibali kwa maisha yao kwa kusudi. Mungu alimpa Yeremia kibali, ambia kabla sijakuumba nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa. Akamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake Mungu alimpa kibali, na sio kila mtu anaweza kuwa na kibali. Usifikirie kila mtu anaweza akatembea na kibali, hapana. Kuna watu wanaweza kuwa na kibali na kuna mwingine anaweza akawa tu hana kibali. So lazima uelewe. Sema amen. Nimesema kibali ni nini kama umeandika?
Kibali ni neema.
Eh?
Kibali ni neema.
Ni neema ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu kwa kusudi fulani. Hebu sema kusudi fulani.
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 Simama we dada. Yeah. Sema kibali ni kitu Unaitwa nani?
Kibali
Naitwa Upendo, lakini jina langu la asili la nyumbani naitwa Siri.
La asili.
Hilo
Hilo la bibi yako.
Hilo ambalo ndio jina langu ambalo nilipewa katika familia yetu nilipozaliwa. La Upendo nimebatizwa nalo.
Wewe dada, nakuona mbali sana. Lakini shetani anaharibu maisha yako sana, ila nakuona mbali sana. Lakini kwenye familia yenu wewe usiachike kwenye ndoa yako.
Amen.
Nakuombea sasa. Lakini wewe ndio ulikuwa mke wake. Ila nataka niseme kitu kimoja kwenye hii kanisa au nikuone. Kuna watu nawapa unabii hapa kanisani, alafu kuna watu wanatoka hapa kanisani wanaenda kusambaza kule mitaani. Yaani anasambaza huko mtaani habari za watu. Kuna dada mmoja niliwahi kumwambia hapa hivi, omba sana wewe, jiombee maisha yako. Ombea maisha yako. Ombea maisha yako. Nikamwambia kwa sababu ukicheza mume wako atakuletea ukimwi, ila jiombee. Kuna mama mmoja akachukua yale maneno akampelekea mume wa yule dada. Alafu anakaa hapa hapa kanisani. Akaenda akamwambia, nabii amemwambia mke wako akicheza wewe utamletea ukimwi. Alafu huyo huyo mama ndo alimleta huyo dada kanisani. Sasa unamleta kanisani kuja kufanya nini? Kama utasikia habari zake ukaenda kusambaza, unamleta kanisani kuja kufanya nini?
Yaani unamleta hapa aje kufanya nini? Alafu unachukua yale maneno tena unapelekea mume wake. Sasa unamleta hapa aje kufanya nini? Huyo mama leo hayupo. Nitamfukuza siku mkiwepo watu wote, mtamuona. Nitamfukuza kabisa. Kwa sababu kama unachukua habari za mtu alafu nitakuombea habari ya mume wako.
Amen.
Cha kwanza nitakuombea habari ya tumbo.
Amen.
Cha pili nitakuombea mgongo.
Amen.
Cha tatu nitakuombea mikono.
Amen.
Cha nne nitakuombea maisha yako.
Amen.
Umenisikia mamangu?
Amen.
Lakini wewe dada, una watoto ngapi?
Amen. Watatu.
Huu nabii shikilia hivi hii kitu nakwambia. Kuna siku moja
Amen.
utaishi nje ya hii Tanzania.
Amen. Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Kuna siku moja utaishi nje ya hii Tanzania.
Amen. Amen.
Kwa sababu naona maisha yako. Lakini nitaombea maisha yako ambayo ulikuwa unayaona yanataka kuharibika. Sababu naona Mungu anataka kuyatengeneza maisha yako, lakini Mungu anatengeneza kuanzia ndoa, afya na kila kitu.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Kwa hiyo hautalia tena. Alafu kitu ambacho Mungu ananiambia uwe na nini?
Amen.
Sema kifua.
Kifua.
Useme amen, sema kifua.
Kifua.
Ya. Uwe na kifua za maisha yako. Usimweleze kila mtu.
Amen.
Kwa sababu ninaona habari zako, habari za maisha yako, habari za maisha yako
Amen. Amen.
zitamfikia mume wako.
Amen.
Na ni habari mbaya. Kuna taarifa mbaya zitafika kwa mume wako.
Naomba unisaidie. Naomba unisaidie.
Na hizi taarifa mbaya zikifika kwa mume wako, badala ya kujenga utakuwa kumebomoka.
Naomba unisaidie.
Hata leo ninazungumza na wewe, lakini ukitoka hapa
Amen.
utaulizwa umeambiwa nini.
Amen.
Kama hauna kifua cha kuhifadhi mambo ukayaweka wazi,
Amen. Amen.
yatakuletea madhara. Umeshaelewa? Usiseme habari za maisha yako.
Sawa.
Umenisikia wewe dada?
Ndio.
Nitayaombea maisha yako. Nimeona mambo mengi kwenye maisha yako, nitakuombea. Na ndoa yako nitaiombea. Kuna wakati ulikuwa unapata silver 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 nyingi nyingi kwenye kama unapewa.
Ndio.
Si ndio?
Kwenye ndoto.
Ya. Nakuombea. Kwa sababu kuna roho ya umaskini ilikuwa inafuatilia maisha yako. Lakini Mungu anataka kuiondoa hiyo roho ya umaskini, kwa sababu ninaona una nyota ya mafanikio, lakini kuna roho ya umaskini inataka kukufuatilia. Mungu anataka kuivunja hiyo roho ya umaskini, kwa sababu Mungu anataka kuyabariki maisha yako ama kuyageuza. Wewe ukae, alafu nitakuelekeza. Ila wewe usitoke hapa bila hujaniona.
Sawa.
Umenisikia? Yeah. Kaa. Neema ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha yako kwa kusudi, ama ni kitu ambacho Mungu anakiachilia kwenye maisha yako kwa kusudi fulani. Lakini nikasema neema ama kibali sio kila mtu anaweza kuwa nacho, kwa sababu ni kitu ambacho ni kama special na Mungu anakiweka kwako ama anaachilia kwenye maisha yako kwa kusudi fulani.
Lakini kichwa cha somo kinasema tambua nguvu ya kibali. Lakini lazima tujue kibali ni nini. Sema amen. Sema amen. Sasa nguvu ya kibali ni kitu cha namna gani? Nguvu ya kibali ni kitu cha namna gani? Ni nguvu ambayo Mungu, andika. Nguvu ya kibali ni kitu cha namna gani? Maana vile vile kichwa chetu cha somo kinasema tambua nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali ni kitu cha namna gani? Nguvu ya kibali ni nguvu ambayo Mungu anaweka kwa maisha ya mtu ama kwenye maisha yako. Nguvu ya kibali ni nguvu ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha yako ama kwa maisha ya mtu. Umeandika? Ni nguvu ambayo Mungu anaweka kwa maisha yako ama kwenye maisha ya mtu kwa manufaa. Aidha ni manufaa yako binafsi ama kwa manufaa ya watu wengine. Sema amen. Ni nguvu ambayo Mungu anaiweka kwa maisha yako kwa manufaa yako na kwa manufaa ya watu wengine. Mungu anaweka nguvu kwa manufaa yako binafsi na kwa manufaa ya watu wengine. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nimesema nguvu ya kibali ni nguvu ambayo Mungu anaweka kwenye maisha yako kwa manufaa, kwa manufaa yako binafsi na kwa manufaa ya watu wengine. Mungu afanyagi kitu kwa hasara. Akiweka kinaweza kikaleta manufaa kwako, na kwa sababu amekiweka kwa manufaa, kitaleta manufaa pia kwa watu wengine. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ambayo Mungu anaiachilia kwa maisha ya mtu binafsi ni kwa manufaa yake. Na pia hiyo nguvu ya Mungu inaweza ikawanufaisha ama ikawa na manufaa kwa watu wengine tena. Kwa hiyo Mungu afanyagi kitu kwa hasara. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu hafanyi kitu kwa hasara. Mungu anafanya kitu kwa manufaa. Ndio maana yake mtumishi wa Mungu, Mungu anapoweka nguvu zake, anapoachilia nguvu kwenye maisha ya yule mtumishi, sio kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Ni kwamba zitamnufaisha zile nguvu kwa ajili ya maisha yake, na zile nguvu pia watanufaika watu wengine. Watu wengine watanufaika kupitia yeye. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ama nguvu ya kibali ni nguvu ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha ya mtu kwa manufaa yake na kwa manufaa ya watu wengine. Wewe unanufaikaje na nguvu ya Mungu inayokuwa kwenye maisha ya mtu? Unanufaika vipi? Unanufaika vipi? Unanufaika vipi na ile nguvu ya Mungu ambayo Mungu anaiweka kwenye maisha ya mtu? Kwa hiyo usipoitambua nguvu ya kibali kwenye maisha yako, maisha yako hayawezi kubadilika. Iwe unafanya biashara, lazima umwambie Mungu, nipe nguvu ya kibali. Usipoitambua nguvu ya kibali kwenye biashara yako, haiwezi kubadilika, haiwezi kukua, haiwezi kuleta matokeo. Kwa hiyo lazima utambue nguvu ya kibali. Kibali ni nguvu ambayo Mungu anaweka kwenye maisha yako kwa manufaa. Mungu akiiachilia nguvu ya kibali kwenye biashara yako ni kwa manufaa. Mungu akiachilia nguvu ya kibali kwenye huduma ni kwa manufaa. Mungu akiachilia nguvu ya kibali kwa watoto wako ni kwa manufaa. Chochote ambacho Mungu anakifanya kwako ni kwa manufaa. Sema amen. Mungu hafanyi kitu kwa hasara, na mwaka huu hatafanya kitu kwa hasara kwenye maisha yako. Chochote atakachokifanya kwako kitakuwa ni kwa manufaa, na kikiwa ni kwa manufaa kitaleta mabadiliko. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu hafanyi kitu kwa hasara.
Mungu hafanyi kitu kwa hasara.
Sema tena amen.
Amina.
Tumesoma Biblia tokea mwanzo mpaka Ufunuo, hatujaiona Mungu amefanya kitu kwa hasara. Sema amen.
Amen. Amina.
Mungu anapofanya kitu ni kwa faida. Sema amen.
Amen. Amina.
Ila sisi tunaweza tukafanya vitu kwa hasara. Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu afanyage kitu kwa hasara. Kwa hiyo usipoitambua nguvu ya kibali, kuna vitu havitaweza kutokea kwako.
Amina.
Kuna vitu havitaweza kutokea kwako. Ndio maana yake kwenye Biblia kuna watu walitambua nguvu ya kibali na Mungu akawatumia katika viwango ambavyo si vya kawaida.
Amen. Amina.
Lakini kuna watu ambao hawakutambua nguvu ya kibali. Mungu amewaita lakini hawakutambua ile nguvu ya kibali. Kwa hiyo maisha yao yakawa tu ya kawaida, hawezi kuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, ukitambua nguvu ya kibali,
Ukitambua nguvu ya kibali, maisha yako yatabadilika, biashara yako itabadilika, mipango yako itabadilika.
maisha yako yatabadilika, biashara yako itabadilika, mipango yako itabadilika. Kinachobadilisha ni nguvu ya kibali.
Amina.
Sema amen.
Amen. Amina.
Nguvu ya kibali itasababisha uweze kumiliki vitu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Utamiliki vitu. Sema nitamiliki vitu. Vitu vitakufuata. Sema amen.
Amina.
Watu watakufuata. Sema amen.
Amen. Amina.
Kwa nini? Nguvu ya kibali. Kilichosababisha Yusufu awe waziri mkuu ilikuwa sio maombi, ni nguvu ya kibali. Sema amen.
Amina.
Alitembea na nguvu ya kibali. Kwa ile nguvu ya kibali ikasababisha asimame mahali ambapo hakuwahi kuwaza kama angesimama. Sema amen.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Usipotambua nguvu ya kibali, maisha yako hayawezi kubadilika. Lakini ninakuombea utambue nguvu ya kibali ili maisha yako yaweze kufanyaje? Mwambie mwenzako, maisha yangu yatabadilika. Maezekieli, mtoto wako anaendeleaje? Anaendelea vizuri? Ameanguka tena?
Hapana.
Toka nimekuja pale kwako ameanguka tena?
Hapana.
Alikuwa anaanguka kwa siku mara ngapi?
Mara 10.
Mara 10. Na tulipomuombea, kabla sijaenda kwako, nilipomuombea hapa kanisani alianguka mara ngapi?
Alikuwa anadondoka mara 3, 4, ikapungua pungua hivyo hivyo 2, ikapungua pungua hivyo hivyo, ikawa anguki kwa siku kabisa, mara moja moja,
Yeah. Mara moja moja. Na toka nimekuja kwako
hajadondoka tena.
na asidondoke tena kwa jina la Yesu. Sema amen. Tambua nguvu ya kibali.
Amina.
Ukitambua nguvu ya kibali, kuna vitu vita.
Amen.
Leo mbona nasikia kutabiri tabiri, lakini Mungu nifundishe.
Amina. Tabiri baba.
Nitabiri au nifundishe?
Fundisha.
Fundisha baba.
Ndio, kuna watu wamezoea kwenda kwa waganga sasa. Yaani wanapenda kuambiwa ambiwa. Mwambie mwenzako usipende kuambiwa ambiwa. Nisomee Biblia yako kitabu cha Joshua 1. Joshua 1 mpaka mstari pale wa 7. Joshua 1. Nilisema nguvu ya kibali ni nguvu ambayo Mungu anaweka kwa maisha yako, kwa manufaa yako na kwa manufaa ya watu wengine. Nguvu ya kibali ni nguvu ambayo Mungu anaweka kwa maisha yako kwa manufaa yako na kwa manufaa ya watu wengine. Nikasema Mungu hafanyi kitu kwa hasara, anafanya kitu kwa faida. Hebu soma hiyo kitabu cha Yoshua 1. Utaenda mpaka 7 pale, karibu.
Nitasoma. Ikawa baada ya kufa
Ikawa baada ya kufa nani?
kwake Musa
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua.
mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua
Mwambie mwenzako, Bwana akamwambia Yoshua.
mwana wa Nuni. Bwana akamwambia Yoshua,
Mwambie mwenzako tena, Bwana akamwambia Yoshua.
Bwana akamwambia Yoshua.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana ndipo aliposema na Joshua. Kwa hiyo kabla Musa hajafa, Mungu alikuwa hajasema na Joshua.
Lakini baada ya Musa kufa, Mungu akasema na Joshua mtumishi wa Musa.
Akasema,
Hebu soma hiyo andiko tena Biblia.
ikawa baada ya kufa kwake Musa
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua.
mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni,
Angalia hichi kitu. Baada ya kufa kwa Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni, mtumishi wa nani?
mtumishi wa Musa.
Kwa nini sasa Musa akawa mtumishi wa Bwana na Joshua akawa mtumishi wa Musa? Au wewe hujaona? Eh? Hebu rudia tena.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Joshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema hivi,
mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Musa mtumishi wangu amekufa. Nataka kumpa mtu majukumu, lazima ajitambue, ama lazima atambue ile nguvu ya kibali inaweza kutenda kazi kwenye maisha yake kwa kiwango gani.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Endelea kunisomea pale chini.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani,
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli.
wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa.
nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Kila mahali, kila mahali. Mwambie mwenzako, tambua nguvu ya kibali.
Tambua nguvu ya kibali.
Ukiitambua nguvu ya kibali, mahali utakapokanyaga utafanikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Iwe ni kibiashara, iwe ni kihuduma, popote unakanyaga na miguu yako lazima ukafanikiwe. Lakini lazima utambue nguvu ya kibali namna inavyotenda kazi kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Musa amekufa, lakini Mungu anazungumza na Joshua, anamwambia ondoka wewe, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu wao. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa. Maana yake kwa lugha nyingine, popote utakapokanyaga, ukitambua nguvu ya kibali, namna inavyotenda kazi kwenye maisha yako, namna inavyotenda kazi kwenye huduma yako, namna inavyotenda kazi kwenye familia yako, ukitambua nguvu ya kibali, namna inavyotenda kazi kwa maisha yako binafsi, chochote utafanya kitakuwa cha mafanikio.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, nikitambua nguvu ya kibali, popote na kanyaga, lazima nifanikiwe.
Nikitambua nguvu ya kibali, popote na kanyaga, lazima nifanikiwe.
Chochote nafanya, lazima nifanikiwe.
Chochote nafanya, lazima nifanikiwe.
Kwa nini unafanikiwa? Unatambua nguvu ya kibali.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, tambua nguvu ya kibali.
Tambua nguvu ya kibali.
Mwambie mwenzako tena, tambua nguvu ya nini?
Ya kibali.
Ya kibali. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Rudia tena hii andiko mwanangu.
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu,
Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto Frati, miti yote ya Wahiti, mpaka bahari ile,
nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni, mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande wa macheo, patakapokuwapo
upande wa matipo, patakapo kuwapo mipaka yenu.
mpaka wenu, hapatakuwa mtu yeyote.
Mipaka yenu. Mwambie mwenzako mipaka yenu.
Mipaka yenu.
Mwambie mwenzako mipaka yenu.
Mipaka yenu.
Nguvu ya kibali huwa inakuwa na mipaka yake. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Mungu anapoachilia nguvu ya kibali kwenye maisha ya Joshua, anamwambia hii nguvu ya kibali haitakunufaisha wewe peke yako, itawanufaisha na hawa watu ambao utaambatana nao. Kwa hiyo Mungu akiachilia nguvu ya kibali kwenye maisha yangu, Haitaninufaisha mimi binafsi na familia yangu, watanufaika na watu ambao Mungu ananikutanisha nao kwa kusudi. Pokea nguvu ya kibali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea neema ya kibali kwa jina la Yesu Kristo. Ukiitambua nguvu ya kibali na namna inavyotenda kazi kwenye maisha yako, maisha yako lazima yawe na mabadiliko.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako maisha yangu yatabadilika.
Maisha yangu yatabadilika.
Mwambie tena mwenzako maisha yangu yatabadilika.
Maisha yangu yatabadilika.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Endelea chini pale.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasemaje?
Apate kuwa mtu yeyote
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kukuzuia, atakayeweza kusimama mbele yako, atakayeweza kuzuia biashara yako, atakayeweza kuzuia huduma yako, atakayeweza kuzuia uchumi wako, atakayeweza kuzuia kazi zako.
yeyote atakayeweza kusimama mbele yako, mbele yako siku zote za maisha yako. Amina.
Nguvu ya kibali inasababisha mipango yako isizuiliwe, kazi zako zisizuiliwe, huduma yako isizuiliwe, uchumi wako usizuiliwe, mafanikio yako yasizuiliwe.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Nguvu ya kibali inasababisha popote unakanyaga ufanikiwe.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Biblia inasema Mungu anamwambia Joshua hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele. Maana yake nguvu ya kibali inasababisha hakuna mtu anaweza kukuzuia kiuchumi, hakuna mtu anaweza kukuzuia kimaono, hakuna mtu anaweza kukuzuia kihuduma, hakuna mtu anaweza kukuzuia kwenye maisha yako. Kwa nini? Bwana ameachilia nguvu ya kibali kwenye maisha yako.
Amen.
Popote unakanyaga utaona baraka, popote unakanyaga utaona mafanikio.
Ndio. Amen.
Kwa nini? Mungu ameachilia nguvu ya kibali kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ukiitambua nguvu ya kibali kwenye maisha yako, chochote utagusa kitakuwa na mafanikio.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, nikitambua nguvu ya kibali
Nikitambua nguvu ya kibali nitafanikiwa.
nitafanikiwa. Mwambie mwenzako tena, nikitambua nguvu ya kibali
Nikitambua nguvu ya kibali nitafanikiwa.
nitafanikiwa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Rudia tena mstari wa 5 vizuri.
Hapata kuwa mtu yeyote
Apata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
atakayeweza kusimama mbele yako siku zote.
Nguvu ya kibali inasababisha. Wanne.
Ndiyo.
Jessica ni wangapi?
Jessica ni wa mwisho, ndio jina lilozoeleka.
Ehe, wa kwanza, wa pili,
Michael, Ndisha,
wa tatu,
David, Daudi,
David, Daudi, wa nne
Jessica.
ndo Jessica.
Ndiyo.
Huyu Ndisha ni wa kiume?
Wa kike
Ni Ndisha ilikuwa inawakilisha nini? Au Ndisha?
yake. Ndiyo.
Na samahani, naomba nikuulize,
Niulize tu baba.
kwenye familia yenu
Ndiyo baba.
nani amewahi kuathirika kwenye hiyo familia?
Sijaelewa baba. Naomba unisaidie.
Aidha upande wa baba wa kwenu au wa mume wako, nani amewahi kupata hiyo shida?
Anasema hakuna aliyepima.
Mama, unaishi wapi?
Naishi Babati baba, mkoa wa Manyara.
Uko na nani?
Nimekuja na rafiki yangu Lilian huyo.
Wewe ni mfanya biashara?
Ndiyo, nafanya biashara ndogo ndogo za vitafunio.
Unafanya biashara ya nini?
Vitafuno.
Shafariki.
Unaona hii? Kuna mtu anaanziwa na jina la Ara. Aidha itakuwa ni Rashidi, lakini naona jina la Ara.
Ndio baba.
Lakini hili jina la Ara naliona sana kwako.
Nisaidie baba.
Kwa sababu umeniambia mume wako anaitwa Ramadhani na alishafariki.
Ndiyo.
Sasa mimi ni vile Mungu ananionyesha Ara. Sasa nikasema hii Ara kwa sababu gani? Lakini unaniambia Ramadhani alishafariki. Sasa Ara naona tena Ara. Lakini Rashidi Ara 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 zinakuwa nyingi kwako. Hii Ara. Sijui hata nikwambie. Nisamee nikuulize.
Niulize tu baba.
Nisamee ili niweze kukuuliza. Mamangu,
Ndio baba.
nauliza hivi.
Ndio.
Ilishakutokea sasa mume wako si amefariki na miaka 7. Aidha mume wako ya alipofariki ndani ya hii miaka 7 ya. Sasa utaniambia kama ni ndani ya hii miaka 7 au kabla ya au kabla ya huyu mume wako. Mume wako ndio umezania watoto watatu. Watoto wao wote wanne, sijui ni wangapi na si wote ni wa yule mwanaume?
Ndio baba. Ndio.
Ya. Sasa utaniambia hapo kwa sababu kuna kitu nataka nikuulize hapo. Kwani wewe ni si Mkristo?
Ndio baba, mimi ni Mkristo na nimeokoka na mpenda Yesu.
Sawa. Kwani uliwahi kuwa kusilimu kule ulipoolewa na mume wako?
Hapana, sijawahi kusilimu.
Hujawahi?
Ndio.
Aha. Ulishawahi kuchumbiwaga na mtu ukaja ukajua kwamba labda huyu mtu ni mganga wa kienyeji?
Baba, nilishachumbiwa sana nikiwa msichana, sasa siwezi kukumbuka.
Na baada ya mume wako kufa, ulishawahi kutamani kuolewa?
Hapana.
Hujawahi kutamani kuolewa?
Hapana baba.
Baada ya mume wako kufa, si ndio?
Ndio.
Unaona hii jina hii R hii.
Ndio.
Hii R hii.
Ndio.
Kuna mtu Mungu ananionyesha anakufuatilia, sawa, muda mrefu sana, lakini kwa njia ya ushirikina.
Ndio. Naomba unisaidie baba.
Nisikize basi.
Ndio.
Kuna mtu anakufuatilia muda mrefu sana,
Ndio.
lakini kwa njia ya nini?
Ushirikina.
Naye jina yake inaanzia na R kama mume wako alivyokuwa anaitwa Ramadhani.
Ndio.
Jina yake naye inaanzia na nini? Na R.
Ndio.
Lakini anakufuatilia muda mrefu sana bila we kujua, muda mrefu sana bila we kujua, muda mrefu sana na ni bila we kujua, ila ni muda mrefu sana afu ni bila we kujua, afu ni muda mrefu sana. Lakini huyu mtu
Ndio baba.
sasa sijui nisemeje. Nikitaka kitu kikipotea alafu kikionekana, unaweza ukatumia lugha gani kusema kimeonekana? Kanisa, kitu kikipotea alafu kikionekana, unaweza ukatumia lugha gani kusema kimeonekana? Eh? Au nimekipata, si ndio? Huyu baba atakupata.
Baba, naomba nisaidie nisipatikane na Waislamu tena.
Nisikilize. Na wakati atakupata hautajua.
Ndio.
Ndio maana nimejaribu kukuuliza, ulishawahi kuwaza kuolewa? Hapana. Lakini kwa nini Mungu ananiletea huyu ara? Usipoomba anakupata.
Naomba unisaidie baba.
Ulishawahi kukutana na mtu ameolewa alafu akasema, yaani mimi kwa huyu mwanaume sijui niliolewaje? Ulishawahi kukutana na mtu wa namna hiyo?
Ni wengi nakutana nao.
Nilishawahi kumhudumia mama mmoja hapa muda mrefu kidogo. Huyo mama nikamwambia hivi, mama, una watoto wangapi kwenye ndoa yako? Akaniambia nina watoto watatu na mume wangu. Nikamwambia yule mwanaume itabidi uishi naye tu hivyo hivyo, ni mama mtu mzima, lakini yule mwanaume si mwanaume wako, hakuwa wa kwako, yaani si wa kwako kabisa. Akaniambia hivi, nabii, huyu mwanaume sikuwahi kuwazaga kumpenda. Unanisikia kwa makini?
Nakusikia baba.
Akaniambia mimi nilipokuwa msichana, yani nilibebwa nikajikuta niko kwa yule mwanaume, yani nilibebwa na watu nikapelekwa yule mwanaume. Kwa hiyo mimi kukaa kwa yule mwanaume nikawa naletewa mahitaji yangu yote, yani nikitaka kwenda chooni naingia tu choo cha ndani hapo, narudi sebuleni hapa, yani hamna kutoka nje. Mpaka mimba ya mtoto wa kwanza, na nilipopewa mimba ya mtoto wa kwanza nikajifungua, ndo sasa ikabidi niolewe tu nabii. Sasa ningefanyaje? Nikaolewa hivyo hivyo sasa, lakini huyo baba sijawahi kumpenda. Umenisikia?
Ndio baba.
Anakaa naye mpaka dakika hii, lakini hajawahi kufanyaje?
Kumpenda.
Hajawahi kumpenda. Nikamwambia hivi, nikuombee ili moyo wako uweze kumpenda tu sasa, kwa sababu mna watoto watatu. Akasema sitaweza kumpenda wala haitakaa itokee nimpende, nitakaa naye tu, lakini sijawahi kuwaza kumpenda. Kwa nini? Alibebwa. We hautabebwa. We utajikuta huko kwenye ndoa ambayo sio sahihi. Hata watoto wako wakukueleza nini hutaelewa, kwa sababu huyu baba amekuloga muda mrefu na majira ilikuwa ya kukuchukua imeshafika. Yaani ni kwamba wewe huyu mtu unajua alikuwa anakuja kufanyaje?
Sijajua baba.
Anakuja kukusalimia tu hivi. Basi mchezo wako ulikuwa umeishia hapo.
Naomba unisaidie baba.
Yaani wewe ungesalimiwa tu. Lakini huyu mtu pia ninayekwambia atakuoa ni mganga wa kienyeji, ila wewe umjui, ila mimi nimekwambia umjui.
Ni kweli baba, mimi simjui ila
Sasa mimi nakwambia umjui. Leo ni lini?
be
Leo si Jumapili. Huu ni mwezi wa ngapi?
ndio mwezi wa 3.
Huu si wa tatu.
Ndio
Mwezi wa 4 hautaisha, huyu mtu atakujia.
baba, naomba nisaidie.
Mimi nitakuombea.
Asante.
Nitakuombea.
Asante.
Nitakuombea ili usiolewe na huyu.
Amina baba.
Lakini nitakuombea umjue, akija umjue.
Ndio. Amina baba.
Na akija atajitambulisha kwa jina, litaanza herufi ya kwanza itaanza R. Umenisikia mama?
Nasikia baba.
Atakuja lakini kujitambulisha herufi ya kwanza.
Ara.
Yeah. Unamfahamu mtu anaitwa Salome?
Salome mama au msichana?
Iwe mama iwe msichana, unajua mtu anaitwa Salome?
Namfahamu mdada anaitwa Salome.
Anafanya biashara gani?
Huyu dada Salome tulikuwa tunaabudu naye kanisa moja. Ndiyo, akawa anafanya vibarua kwenye mamalishe. Ndiyo, baada hapa sijajua sasa, na kama miezi miwili sasa hivi sijaonana naye. Niambie tu baba.
Si mnaabudu naye?
Ndiyo baba.
Ya muombe. Salome.
Kwangu ameshakuja. Sio mara moja.
Sasa si umsaidie Salome. Ulishawahi kumuombea
Ninamwombea baba.
mara nyingi?
Ndiyo baba.
Watoto wacha kelele. Ulishawahi kumuona kwenye ndoto Salome?
Kwenye ndoto sijaimuona.
Ila unamuombeaga. Na ukimuombea wewe unajisikiaje ukimuombea?
Napata uchungu sana.
Muombee Salome. Nikwambie, muombee Salome eneo la kwenye kizazi.
Ndiyo baba. Ndiyo baba.
Alishawahi kukushirikishaga habari ya kizazi chake?
Hajawahi niambia.
Muombee basi, ana watoto.
Hajaolewa na hana mtoto.
Muombee kizazi.
Amina baba.
Kwa sababu kuna mahali itafika Salome atafanyiwa operation ya kwenye uzazi.
Ndiyo.
Yaani ni kama ataambiwa na uvimbe. Lakini Salome ataanza kupata maumivu upande huu.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona upande huu?
Ndiyo.
Yeah. Huu upande Salome utakuwa utaanza kumsumbua. Lakini ataambiwa kwamba ana uvimbe.
Ndiyo.
Akienda hospitali ataambiwa ana uvimbe. Akienda hospitali ataambiwa ana uvimbe. Ila Salome anashambuliwa na nguvu za kichawi.
Ndiyo. Ni kweli baba.
Unanisikia mama?
Nakusikia baba.
Yeah, alafu Salome kwa sababu anashambuliwa na nguvu za kichawi,
Ndiyo.
anashambuliwa na nguvu za kichawi, alafu huko kwao,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
ni kama kuna namna, kuna mtu alishawahi kupata kama kuchanganyikiwa.
Sijajua vizuri.
Utamuuliza, au kuwa kichaa ama kuchanganyikiwa ama kuwa kichaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hiyo roho itamvaa yule binti, na yule binti ataanza kupata maumivu ya kichwa.
Saidie baba. Ndiyo.
Atakuwa mara nyingi anapata maumivu ya
Kichwa. Ndiyo.
Umeelewa?
Ndiyo baba.
Na yule binti
Ndiyo.
Mungu ananionyesha kana nyota ya mafanikio, ila wachawi wanaitafuta ile nyota yake. Wachawi wanatafuta ile nyota yake.
Ndiyo.
Wachawi wanatafuta nyota yake. Na kuna kitu ambacho hivi unafahamu, Elia alipoondoka akamrithisha Elisha ile nguvu yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kuna kitu atarisishwa au kuna kitu inatakiwa arisi.
Mchawi baba msaidie.
Kuna kitu atarisishwa ama kuna kitu anatakiwa arisi. Ya Salome anafanya kazi,
Anafanya kibarua, tuko ni mama lishe huko, vibarua
alafu muombe mambo haya
mawili.
Asipopotea kwa mazingira tu ya kutatanisha,
Ndiyo.
atajiua. Vitu hivi
Baba, naomba msaidie
kupotea ama kufanyaje, ama kujiua.
kwa mazingira ya kutatanisha. Ndiyo.
Muombe vitu hivi
Viwili.
alafu na wewe umchunge mtu anaitwa Ara.
Ana.
Ara.
Ara. Amina baba.
Kanisa sema amen. Aya, Mama Paulo, tumeishia wapi?
Ndiyo baba. Mstari wa 5.
Aya, soma mstari wa 5 twende.
Hapata kuwapo mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako
Hapata kuwapo na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
siku zote za maisha yako, Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja.
pamoja na wewe.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Nguvu ya kibali. Nguvu ya kibali inasababisha mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Sema amen.
Amen. Amen.
Mahusiano yako na Mungu yawe mazuri. Nguvu ya kibali inasababisha chochote unafanya kiwe na mafanikio ama kiwe na baraka. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nisomee kitabu cha Yeremia. Yeremia 1. Biblia inasemaje hapo kwenye Yeremia?
Neno la Bwana lilinijia kusema,
Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalifanyaje?
kabla sijakuumba katika tumbo, nalikujua kabla hujatoka tumboni, nalikujua.
Ndio hivyo nasema watu wa Mungu. Takasa. Zima tu hiyo simu. Rudia tena.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni
Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii.
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, nimekufanya kuwa mfanyabiashara wa mataifa, nimekufanya kuwa mhubiri wa mataifa, nimekufanya kuwa mtu fulani wa mataifa. Mungu anasema na Yeremia, lakini Yeremia hakutambua yeye ni nani, ama hakuitambua nguvu ya kibali inaweza kutenda kazi kwenye maisha yake kwa kiwango gani. Lakini yeye anazaliwa, Mungu anamwambia kabla sijakuumba mimi nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mimi nalikutakasa. Anamwambia nimekuweka kuwa nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia kwa sababu ya kutokutambua nguvu ya kibali na namna itakavyotenda kazi kwenye maisha yake, kuna lugha aliizungumza. Alisemaje Yeremia?
Ndipo niliposema, au Bwana Mungu, tazama siwezi
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini
Mungu ameachilia kibali, nguvu ya kibali kwa Yeremia, lakini Yeremia hajitambui. Usipoitambua nguvu ya kibali, hautajua ni namna gani inaweza kutenda kazi kwenye maisha yako. Hautajua ni namna gani inaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Hautajua ni namna gani inaweza kuleta matokeo kwenye maisha yako usipotambua nguvu ya kibali. Yeremia, Mungu ameweka kibali kwenye maisha yake, lakini yeye hakutambua, yeye hakujua. Yeye Mungu anamwambia nimekuweka kuwa nabii, anamwambia mimi siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto. Hakutambua nguvu ya kibali namna inavyotenda kazi kwenye maisha yake. Ukitambua nguvu ya kibali namna itakavyotenda kazi kwenye maisha yako, maisha yako yatabadilika, uchumi wako utabadilika, kazi zako zitabadilika, mipango yako itabadilika, vitu vyako vitabadilika. Sema amen.
amen, amen.
Sema amen. Mwambie mwenzako lazima utambue nguvu ya kibali
Lazima utambue nguvu ya kibali ili uweze kufanikiwa.
ili uweze kufanikiwa. Mwambie mwenzako lazima utambue nguvu ya kibali ili uweze kufanikiwa.
Lazima utambue nguvu ya kibali ili uweze kufanikiwa.
Mwambie mwenzako ili uweze kufanikiwa.
Ili uweze kufanikiwa.
Mwambie tena ili uweze kufanikiwa.
Ili uweze kufanikiwa.
Mwambie tena ili uweze kufanikiwa.
Ili uweze kufanikiwa.
Utambue nguvu ya kibali, maisha yako yatabadilika.
Utambue nguvu ya kibali, maisha yako yatabadilika.
Mama mjambo. Mjambo hiyo. Mama. Unaitwa nani? Nani? Afsa. Afsa huyo ni mtoto wako?
Ndio, ndio.
Eh? Watoto wangapi?
Huyo tu mmoja. Mume wako yuko wapi?
Ndio. Yupo nyumbani.
Mume wako anafanya kazi gani?
Ni mhasibu.
Mhasibu.
Ndio.
Wa wapi?
Kwenye kampuni ya mawe mawe.
Unamwombeaga mume wako?
Ndio.
Omba sana. Mungu ananionyesha kati ya nyinyi watatu, si mko watatu nyumbani kwenu?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Uko wewe na nani?
Mimi, baba na mtoto.
Yeah. Kuna mtu atapata shida ya kifua.
Saidie baba.
Kwani kuna mtu ana shida ya kifua?
Hapana.
Yeah, tuombe. Naona kifua kinakuwa kama kinajaa. Kifua kama kinakuwa kinajaa. Sasa sijui ni wewe, sijui ni mtoto, sijui ni baba, lakini naona hiyo kitu. Sawa?
Ndio, nisaidie baba.
Na dalili ya hiyo kifua, ataanza kusikia anawashwa kwenye kama koo. Anawashwa koo. Ataanza kupata maumivu kama ya kuwashwa kwenye kifua. Yaani kama koo linawasha, lakini ni dalili za kifua. Naona kifua, anapata shida ya kifua. Ombea kifua. Ombea kifua kwa upande wako, ombea kifua mume wako, ombea kifua mtoto wako, vunja hiyo roho, kataa. Kuna mtu kwenye familia ya upande wa kwenu ana shida ya kifua?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Omba basi, kuna roho inataka kutumwa kwenu. Lakini hii roho inayotaka kutumwa kwenu imelenga kupiga uchumi. Unasikia mamangu?
Ndio.
Imelenga kupiga nini?
Uchumi.
Ombea swala la naona kifua, lakini hiyo roho imelenga kupiga nini?
Uchumi.
Kupiga nini?
Uchumi.
Huyo ndo mtoto wenu wa kwanza.
Ndio.
Ndio huyo tu unayemwona.
Ndio huyo tu.
Wewe hukuwahi kuwa na mwingine wala baba.
Hapana. Hapana.
Ndio huyo tu mmoja.
Ndio.
Ombea afya yako, mume wako na nani yule?
Na mtoto
Ya. Mtoto anaitwa nani?
anaitwa Brian.
Ni wa kike.
Wa kiume.
Haya, ukitoka hapo uje tu nimwekee mkono kwa kifua chake. Sawa eh?
Sawa baba.
Kaa. Ehe, soma Yeremia mama Paulo.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Kabla sijakuumba nalikujua. Yeah. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndipo niliposema.
Unajua kuna watu leo Mungu anatamani wao wafanyabiashara wakubwa kimataifa, lakini kwa sababu ya kuto kutambua ile nguvu ya kibali ambayo Mungu ameweka kwa maisha yake, wakawa watu wa kawaida. Kuna watu ambao Mungu nguvu ya kibali ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yao, wakawa watu wa kawaida. Yeremia Mungu anamwambia kabla mimi sijakuumba, mimi nilijua wewe utakuwa nani, na mimi nimeweka kibali kwenye maisha yako.
Amina.
Lakini kwa sababu ya Yeremia ana uchanga wa kiroho, anamwambia Mungu mimi siwezi kusema. Maana yake hatambui ile nguvu ya kibali namna ingeweza kutenda kazi kwenye maisha yake. Usipotambua nguvu ya kibali namna itakavyoweza kukuvusha ama namna itakavyoweza kutenda, lazima uitambue ile nguvu ya kibali namna itakavyoweza kutenda kazi kwenye maisha yako, ili maisha yako yakawe na mabadiliko.
Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema nguvu ya kibali isababishe maisha yangu
Nguvu ya kibali isababishe maisha yangu
yawe na mabadiliko.
yawe na mabadiliko.
Sema tena, nguvu ya kibali isababishe maisha yangu
Nguvu ya kibali isababishe maisha yangu yawe na mabadiliko.
yawe na mabadiliko. Yeah. Siku ukivuna Pamoja. Mungu ananionyesha unaenda kuvuna. Sijui umepanda nini, lakini naona unavuna. Unavuna ulichokipanda. Ila sijui umepanda nini, lakini naona unavuna. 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 Ila sijui ni nini umepanda, lakini naona unavuna. Na Biblia inasema utavuna ulichofanyaje. Naona unavuna, lakini sio mambo mabaya. Sioni unavuna mambo mabaya. Naona unavuna. Unajua moyo wako kuna vitu umevivumilia. Hasa na kwa sababu kuna vitu umevivumilia, na vile unakuwa na moyo wa kutafuta Mungu, hasa ninaona Mungu ananionyesha kwamba unavuna. Kuvuna maana yake kuna mafanikio yako karibu na wewe. Kuna baraka zipo karibu na wewe. Maana yake unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah. Mwezi wa huu ni wa tatu eh? Leo tarehe ngapi? 29. 19. Wa tatu, wa nne, wa tano. Tano. Yeah. Mamangu, una baraka ama kuna mafanikio ninayaona ndani ya miezi hii wa tatu, wa nne, wa tano. Kuwa na bidii ya kuomba, kuwa na bidii ya kuomba, kuwa na bidii ya kushukuru Mungu. Fanya tu maombi ya kushukuru. Maombi yako hiyo ni ya shukurani tu. Usiombe maombi mengine. Maombi yako kuanzia unavyoondoka hapa, unaenda nyumbani, unafanya vile, uko kwenye biashara yako, uko nyumbani kwako, mshukuru Mungu tu. Sasa mnaona unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna. Yaani hii miezi mitatu we mshukuru Mungu tu, maana unaenda kuvuna. Haijalishi ulikuwa unapita kwenye mazingira ya namna gani, naona unaenda kuvuna. Haijalishi ulikuwa unapita kwenye changamoto ipi, naona unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna. Unaenda kuvuna. Naona unaenda kuvuna. Yaani naona hivi vilivyokuwa vimepotea kwenye maisha yako, vilivyokuwa vimepotea kwenye maisha yako vinarejeshwa. Yaani naona unaenda kuvuna. Naona mambo ya, naona baraka, naona mafanikio, naona baraka, naona mafanikio. Naona unaenda kuvuna. Mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Mshukuru Mungu kuanzia unapoondoka hapa. Wa tatu, wa nne, wa tano. Yaani hii miezi ni miezi yako ya kukamata pesa. Wa tatu, wa nne, wa tano ni miezi Mungu anaachilia neema ya pesa. Yaani naona unavuna, lakini naona neema ya pesa. Naona unavuna, lakini naona neema ya pesa. Sasa mimi sitaki kujua unapitia hali gani, ila hichi ninachokuambia ndicho kinaenda kutokea. Naona neema ya pesa. Yaani naona simu wakati mwingine, naona simu unapigiwa inahusu pesa. Naona simu, naona unatumiwa pesa kwa njia ya simu, naona unapigiwa simu inahusu pesa, naona unapigiwa simu inahusu mambo ya biashara, alafu pesa zinaingia. Yaani naona neema ya pesa, naona unavuna, naona neema ya pesa.
Ninakuombea. Mungu kama amenionyesha mimi hii miezi kuanzia mwezi wa tatu, alafu Mungu akaniambia ushukuru nguvu ya kibali, ukatembee naye, ukatembee naye. Kile ambacho kilipotea Mungu anakirejesha, na ninabariki njia zako na maisha yako, na ninabariki njia zako na mipango yako, ukafanikiwe kwa utukufu wa Mungu, ukafanikiwe katika jina la Yesu, maisha yako yakabadilike. Amen. Kaa. Sema kanisa amen. Kwa hiyo usipotambua nguvu ya wa 27 anasemaje?
27. Na watu hivyo hivyo.
Watu wakamjibu hivyo hivyo wakisema, mpe maiki, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia hapo alipoongea na watu, hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Tambua nguvu ya kibali. Alikuwa mtu wa kawaida. Daudi aliitambua nguvu ya kibali, ndio maana alikuwa na uwezo wa kumwambia Sauli asizimie mtu yoyote kwa ajili ya huyo Mfilisti, mimi mtumishi wako nitaenda kupigana naye. Sauli akamwambia aje tena pale mbele.
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea
Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, lakini huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sauli akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija,
Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, alipokuwa akija nani?
na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia, namshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia namshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua.
Mtumishi wako alipomuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu amefanyaje?
Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amefanyaje? Ameyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Ukitambua nguvu ya kibali, utapigana na madhabahu za kwenu na utashinda. Utapigana na wachawi na utashinda. Utapigana na shetani na utamshinda. Utapigana na magonjwa na utashinda. Utapigana na roho za mauti na utashinda. Utapigana na madeni na utashinda. Ukiitambua nguvu ya kibali, utapigana na nguvu inayopigana na maisha yako na utashinda. Ukiitambua nguvu ya kibali, maisha yako yanaenda kubadilika. Sema amen.
Amina.
Daudi alipoitambua nguvu ya kibali, akapambana na simba, akapambana na dubu, pambano la mwisho akapambana na Goliati na akashinda. Sema amen.
Amina.
Ukiitambua nguvu ya kibali na namna inavyotenda kazi kwenye maisha yako, nguvu yoyote inayopambana na wewe utapigana nayo na utakwenda kuishinda. Kwa nini? Unatambua nguvu ya kibali. Sema amen.
Amen.
Sema Roho Mtakatifu leo, achilia nguvu ya kibali.
Roho Mtakatifu leo, achilia nguvu ya kibali.
Sema Roho Mtakatifu leo, achilia nguvu ya kibali.
Roho Mtakatifu leo, Achilia nguvu ya kibali.
Simama we mtumishi ninayekuona, nguo mistari ile, ngoja ni. Melissa nilishapo alitaka asimame. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, hapo katikati nilipata nafuu kidogo, lakini sasa hivi hali imebadilika kidogo.
Jana umesikia sauti?
Sauti nasikia, lakini ilikuwa zimesha nyamaza.
Zilikuwa zimeshanyamaza nilipokuombea. Ukarudi tena kule ukasikia.
Nikasikika na nikabadilika. Badala kutoka, nilikuwa milio ya pikipiki na watu, sasa niko na milio ya magari na
Yaani unasikia masikioni mwako magari kama yanaendeshwa.
Yanaendeshwa barabarani na sauti za watu.
Hebu sema shetani ashindwe. Ehe.
Kwa hiyo ndio imefikia zile pikipiki hamna kabisa. Kwa hiyo kuna sauti za magari na watu wachache.
Hapo unapofanya kazi na hapo unapokaa ni kwa nani?
Hapo napokaa ni naipangisha.
Umepangisha. Aha. Hapo ulipopangisha mwenye hiyo nyumba ni nani?
Naye ni mtumishi lakini hafanyi hapo Korogwe, hafanyi Tanga. Yeye anafanyia Morogoro.
Nyumba hiyo nyumba ni ya mtumishi.
Yeah.
Ni ya mtumishi kabisa.
Yeye ni ya mtumishi
Wa Mungu.
Yaani ni ya mtumishi wa serikali.
Ah. Ni ya mtumishi wa serikali. Lakini yeye anafanya kazi nje ya hapo.
Nje ya mkoa Morogoro. Yeye anafanyia Morogoro.
Ulishampeleka mtumishi kuomba pale?
Nilishawahi.
Alipoomba akakwambia
Ya kuniambia kitu.
waganga wa kienyeji haitakupata.
Amina.
Laana yoyote iliyotamkwa popote pale haitakupata.
Amen.
Mfilisti alimlaani Daudi kwa miungu, lakini Daudi alitambua nguvu ya kibali ambayo Mungu ameiachilia kwenye maisha yake, pamoja na Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yake. Nini kinatokea hapo mbele?
Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Filisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mituni.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe umenijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe umenijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli ulioyatukana.
wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi na mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi na mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima ijue kuwa yuko Mungu katika Israeli.
kuwa yuko Mungu katika Israeli, Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni vya Bwana, na atawatia ninyi mikononi mwetu.
Nao jamii ya watu wote wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala mkuki, maana vita ni ya Bwana, na atawatia ninyi mikononi mwetu.
Amina.
Mwisho umefika.
47.
Endelea nani?
Ikawa hapo Mfilisti alipojiua akaenda akamkaribia Daudi.
Akamkaribia Daudi.
Ndipo Daudi naye akapiga mbio, Akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Daudi naye akapiga mbio Ehe. ili akutane naye. Ehe.
Daudi akatia mkononi
Daudi akatia mkono nini?
Mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, Akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Ehe. Akatoa humo jiwe. Akafanyaje? Akalitupa kwa kombeo lake. Akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Jiwe hilo likamwingilia
Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini Kifudifudi.
akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti
Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti Akamuua.
kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini
Nguvu ya kibali, sema amen, inasababisha vita yoyote inayokuwa mbele yako wewe uwe mshindi kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akupe nguvu ya kibali dhidi ya watu wanaopigana na uchumi wako. Mungu akupe nguvu ya kibali dhidi ya watu wanaopigana na huduma yako. Mungu akupe nguvu ya kibali dhidi ya watu wanaopigana na familia yako.
Amen.
Mungu akupe nguvu ya kibali dhidi ya watu wanaopigana na biashara yako.
Amen.
Mungu akupe nguvu ya kibali dhidi ya watu wanaopigana na mipango yako. Mungu akupe nguvu ya kibali dhidi ya watu wanaopigana na uchumi. Chochote ambacho watu wanapigana nacho, Mungu mwambie akupe leo nguvu ya kibali ili uweze kushinda na uweze kufanikiwa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Daudi alishinda kwa sababu alitambua nguvu ya kibali namna inavyotenda kazi.
Amen.
Sauli hakutambua nguvu ya kibali ambayo Mungu ameiweka kwa maisha yake. Kwa hiyo akawa mtu wa kawaida. Hata Goliath alipomtishia Sauli na jeshi lake walikimbia.
Lakini Daudi alikuwa anachunga kondoo. Biblia inasema kwa sababu ya nguvu ya kibali akamwambia Sauli, mtu yoyote asizimie moyo kwa ajili ya huyu Mfilisti, mimi nitakwenda kupigana naye.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Nguvu ya kibali inasababisha kila vita inayoinuka dhidi ya maisha yako wewe uweze kushinda zaidi ya kushinda. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako nitashinda majaribu.
Nitashinda majaribu.
Nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Mwambie mwenzako nitashinda majaribu.
Nitashinda majaribu.
Mwambie mwenzako nitashinda vita.
Nitashinda vita.
Sema amen.
Amen.
Mama, ni nini umepoteza? Ni nini kimezulumiwa kwako ama kimepotea? We mama, huyu mama wa kwanza, huyo wa pili hapo, mama Masa, mama Jessica. Mama, ni nini umepoteza au kimezulumiwa?
Sijajua bado.
Hebu kataa roho ya kudhulumiwa. Naona kuna kitu utakuja kudhulumiwa.
Amen.
Umesikia?
Amina.
Mama, wewe simama, wewe wa mbele. Mama, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Wewe?
Ndio.
Hauendelee vizuri. Uendelee vizuri. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sio mbaya sana.
Hebu nyosha mkono. Baba, katika jina la Yesu ninaamuru kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, maisha ya huyo mama, we jini, ninakuamuru kwa moto, ninakuamuru kwa moto, we jini, ninakuamuru kwa moto, ninakuamuru kwa moto, achia maisha yake, usimshike kwanza. Ninakuamuru kwa moto, chomoka, achia maisha yake. Ninakuamuru wewe, wewe, niangalie mimi, ninakuamuru achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake kwa moto wa damu ya Yesu. Nakuamuru achia, nakuamuru achia hizo kamba ambazo wamekufunga nazo, wamekufunga nazo. Na mtuma malaika hapo ulipo, malaika fungue hizo kamba, malaika fungue hizo kamba, fungua hizo kamba kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa moto na kwa damu ya Yesu. Malaika fungua, yes, fungua hizo kamba. Malaika fungua hizo kamba, fungua kwenye miguu, fungua kwenye mikono, roho ya chuma ulete. Malaika, malaika, malaika. Huyu mama namtoa kwenye shamba, naona kama analima, naona kama analima kwenye shamba, naona kama analima shamba, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Yes, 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 kwenye hilo shamba, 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 yes, kwenye hilo shamba wako kama wanne hivi, kwenye hilo shamba, kwenye hilo shamba ninakomboa nafsi zao, ninakomboa nafsi zao kwenye hilo shamba, ninakomboa nafsi zao kwenye hilo shamba. Yes, ninakomboa nafsi kwenye hilo shamba. Yes, nafsi ya huyu mama iachiliwe, iachiliwe, iachiliwe. Rababashi. Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Mlete huyo mama hapa mbele. Mshike mkono aje hapa mbele. Simama, nyosha mikono juu. Wewe wakati mimi naomba, maombi nitakayoomba leo, wewe utanyosha mikono tu hivyo juu. Leo rehema za Mungu zitakuwa juu yako. Leo rehema za Mungu lazima ziwe juu ya maisha yako leo.
Rehema za Mungu, rehema za Mungu leo zitakuwa kwa maisha yako. Karabashaka, rehema za Mungu. Yes, rehema za Mungu, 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 rehema za Mungu. Ninaachilia rehema za Mungu kwako, rehema za Mungu kwako, kwa moto wa damu ya Yesu. Naachilia rehema za Mungu kwenye maisha yako, rehema za Mungu kwenye maisha yako, rehema za Mungu kwenye uchumi wako, rehema za Mungu kwenye afya. Yes, rehema za Mungu kwenye miguu yako tayari. Naachilia rehema za Mungu, rehema za Mungu kwenye mwili wako, rehema za Mungu kwenye afya yako. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye kifua, damu ya Yesu kwenye mgongo, damu ya Yesu ianze kupita kwenye tumbo, damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kupita, yes, kwenye afya yake, damu ya Yesu, damu ya Yesu ianze kupita, ianze kupita, ianze kupita. Leo lile pepo ambalo umefunga nalo ndoa, leo mnaachana, mnaachana vibaya leo. Kila pete na kuvua, pete ya agano, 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 pete ya agano. Hapa hapa yeye asimame. Kanisa simama juu. Yeye asimame hapa hapa, yeye abudie hapa hapa. Kanisa simama juu.